Uko kwenye ndoa, lakini unafikiria siku moja kuishi maisha nje ya ndoa bila mwenzako, uliyeapa kuishi naye hadi kifo kiwatenganishe. Tena uliapa mbele za mitume na manabii. Leo mke unamuona michosho na yeye anakuona Boko Haram tu. Wakati mnaishi nje ya ndoa kama mke na mume chini ya ufalme wa shetani. Mliitana sweethearts. Leo mnaishi katika ndoa takatifu chini ya ufalme wa Mungu. Mnaitana majina mifugo, mbwa, fisi, kunguru, mbuzi, ajabu kweli. Uko kwenye ndoa, lakini unajisikia mzigo kuwasiliana na mwenzako. Ukiona simu yake, unapandwa na hasira kama mumeo anavyopata kichefuchefu, utadhani mjamzito kumbe baba. Huu ni mkosi. Unatamani kuipasua na wakati hujainunua. Uko kwenye ndoa, lakini habari za mumeo kupanda cheo, unakutana nazo mtaani kwa sababu mlishakata mawasiliano. Mumeo ni mgonjwa anatumia dozi na wala hujui. Hata wewe unaumwa kansa ya shingo ya uzazi anajua dereva wenu. Meseji unazomtumia ni za kodi ya nyumba na bili ya maji na umeme. Ujumbe wa "honey I love you." Mlitumiana kwa mara ya mwisho, bado mnaishi maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Ndoa ni mawasiliano. Ukimya peleka maktaba. Ebo, uko kwenye ndoa, lakini mfariji wako ni mume wa mtu kama mume wako anavyofarijiwa na wake za watu. Hata mshauri mkubwa wa mumeo ni mke wa balozi. Ni kama wewe tu ukiwa na stresi unavochati nje ya ndoa hadi usiku wa manane na kusambaratisha ndoa za watu. Umeamka usiku wa manane, unaanza kuchati ukidhani unachati na mume wako wa nje, kumbe unachati na mke wake doria. Kuna doria mpaka za simu. Wanazijua wenye ndoa. Mume amesinzia, mke anakamata simu na kupekua kila kitu. Hiyo ndo doria. Ndio maana mnarogwa. Unaishi kwenye ndoa kwa sababu ya watoto, otherwise ungesharudi kufia kwenu. Utasikia "ningeshaondoka zangu siku nyingi, sema watoto tu." Hivi, ulipoolewa uliapa kuishi na watoto au kuishi na mume wako? Sasa sikiliza, hata mumeo naye anaishi na wewe tu ili apate posho kubwa. Lakini anaitafuna na malaya wanaompa raha, vinginevyo angeshakupa talaka kitambo. Yaani chuki ya ndoa inafanya malaya ndo wafaidi posho anayopata mumeo kwa jina lako. Hasara zitokanazo na migogoro ya ndoa ni kubwa mno. Mungu hebu tupia jicho huko. Unaishi kwenye ndoa, kumbe mlishapeana talaka za kimya kimya. Hamjatangaza popote, imebaki kuwa ni siri yenu. Lengo ni kuficha aibu mtaani. Mnaonekana wa maana kumbe matapeli wa ndoa. Mke na mume mnakaa pamoja kama wapangaji katika nyumba moja. Ila kila mmoja anabaki na time zake. Mmegawana mpaka vyumba. Nyumba moja. Mama analala sebuleni kwenye makochi na mume chumbani. Siku nyingine mume amelala kwenye gari kwa sababu kitanda hakina ladha. Lakini mkipita mtaani sasa, fulu unafiki, utadhani mapenzi yalianzia kwenu. Ndo maana mumeo akikuua tunabaki na mshangao mkubwa. Kumbe mlishaachana kitambo. Mungu hebu ingilia kati. Unaishi kwenye ndoa, lakini mkeo anaogopa kulala na wewe, unaweza kumnyonga usiku. Utadhani alishakuona umenyonga watu. Yaani unamchukia mumeo hadi unampa hadhi ya muuaji. Lakini sishangai. Maana hata yeye nasikia ni mwaka wa 6 hali chakula chako. Anaogopa utamwekea sumu. Mumeo anakuogopa kwa sababu mmoja wa rafiki zako ana tuhuma za kumuua mumewe kwa sumu. Hivyo anahisi na wewe ipo siku tamlamba. Mnaishi maisha ya ajabu, lakini cha kushangaza mtaani mnaonekana mke na mume, kumbe sungura na fisi. Sasa sijui mnamdanganya nani na kwa faida ya nani? Uko kwenye ndoa, lakini unatamani ndoa yako kuwa kama ndoa ya jirani yako kwa sababu rafiki yako anafunguliwa mlango wa gari na mume wake kila siku asubuhi. Wewe unamnunia mumeo kisa hakufunguli mlango. Dada, rizika na vya kwenu, maana si kila anayemfungulia mlango wa gari mke wake ni upendo. Wengine milango ni mibovu.
Inafunguliwa kwa nje. Waliosema fikiri sana kabla kutenda walijua hatari ya kutenda kabla kufikiri. Usifanye hivyo. Uko kwenye ndoa, lakini unapokelea simu chooni kwa sababu ya projekti yako mpya kuchiti uliyoianzisha hivi karibuni. Halafu, ukiwa na shosti zako unasema mumeo ndo kakusababisha uchiti. Ndoa inahitaji ufahamu tu. Ufahamu wenyewe ni wa kumjua vizuri kiumbe unaishi naye. Labda bila kumungunya maneno niseme hivi, unatakiwa kufahamu kwamba mtu unaishi naye kwenye ndoa ni mtu hatari sana. Ukimjua vizuri utajua namna kuishi naye. Mchungaji Mgogo ameandika kitabu kizuri sana kuhusu binadamu. Kinahaririwa na Dennis Mpagaze. Kitatoka hivi karibuni na kuuzwa dunia nzima. Katika kitabu hicho utajifunza mambo yafuatayo. 1. Kila binadamu ni mtawala na mmiliki, na utawala huo alipewa na Mungu mwenyewe. Pale aliposema enendeni duniani mkatawale kila kitu kilichomo humo, hivyo. Ukiwa kwenye ndoa, tambua nyote ni watawala, hivyo jifunze namna kuishi na mtawala. 2. Kila binadamu ni mbinafsi kwa asili, ndio maana mtoto mdogo ukimwambia wakati wenzake kitumbua, atakataa kwa ishara ya mabega. Ukimlazimisha atamkatia mwenzake kiduchu. Hivyo ukiwa kwenye ndoa tambua kabisa unaishi na mbinafsi. Hivyo usishangae sana kuona mkeo anapiga pamba za bei kali, lakini watoto wanavaa kama wacheza ngoma kwa mganga wa kienyeji. Usishangae mume kunywa mshahara wote na malaya, ukadhani ni bahati mbaya. Hiyo ni asili. Ukilijua hilo utajua namna kudhibiti. 3. Kila binadamu ni kigeugeu. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Mnaweza kupiga story fresh kabisa asubuhi, lakini ikifika mchana kila ukimuuliza kitu na kujibu dry. Mwingine anakwambia leo sina mudi. Mniache kabisa. Hana msimamo mmoja na wala hana tabia inayoweza kudumu kwa muda mrefu. Unaweza kusema unaishi na kichaa fulani hivi amazing. Kumbe wala ni maumbile tu. Ndio maana huwa tunaulizana leo umeamkaje. Lengo ni kujua mudi yake. 4. Binadamu huwaona wenzake mizigo. Ndio maana mama akivurugwa utasikia, nimechoka kuyapikia majitu yasiyokuwa na shukrani humu ndani, yananenepeana tu, bila kujiuliza nani alileta hicho chakula. Baba akitibuliwa na mke wake utasikia, hakuna lolote unalofanya hapa zaidi ya kunenepeana na kunijazia choo tu. Na wakati mke anaishi naye kwa kumvumilia tu, maana angesha kufa siku nyingi. Mtoto akitumwa na mama yake utasikia, yani mama kila siku mimi tu, kila siku mimi tu, leo na mimi sioshi vyombo tuone. Hakumbuki kama wenzake wanapiga deki. Dada wa kazi akitibuliwa utasikia, humu ndani wamejaa mende tu, mnashindwa hata kuondoa vyombo mezani, mnasubiri mimi niwaondolee. Hakumbuki kama ndo kazi aliyoomba kufanya. Huyo ndio binadamu katika ushenzi wake. Anaamini wengine wanafaidika na uwepo wake kuliko yeye anavyofaidika na uwepo wenu. Anawaona nyie ni mizigo, kwamba wanamnyonya. Hata mfungwa anaambiwa anakula bure na mateso yote anayoyapata. 5. Binadamu huona mabaya ya wenzake tu, ndio maana kosa moja tu, unamrepresi mumeo na wanaume wa watu. Ukipata magonjwa ya kudumu na kimbilia kanisani kuombewa. Kosa moja tu unamtwanga mkeo talaka, unamfuta moyoni mwenzako kwa kosa la kawaida sana linalosameheka. Halafu kosa lenyewe ndo hilo unalifanya kila siku. Mnafiki wewe. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. 6. Kila binadamu ni mlalamishi, ndio maana matatizo hayaishi. Kwa sababu lawama ni kiwanda cha kuchochea balaa. Lawama haiponyi bali huumiza moyo. Haijengi uhusiano bali huvunja. Haiunganishi bali hutenganisha. Haitatui matatizo bali inaongeza ukubwa matatizo. Tunamlaumu hadi Mungu aliyetuumba. Ndiyo, kwani mtu akipata ajali tunasema ni kazi ya nani? Vipi mtu akifanikiwa tunasema ni kazi ya nani? Akifanikiwa tunasema ni Freemason.
Sasa kama mtu anamlaumu hadi Mungu, sembuse wewe mke wake mliyekutana barabarani. Saba. Kila binadamu hana adabu, ndio maana pamoja na kwamba Mungu alisema ndoa iheshimiwe na watu wote, kwanza ndoa tunazidi kuiponda. Yaani kitu alichosema Mungu tukiheshimu tunakiita jela, majanga, ndoano, balaa. Imagine mtu anamdharau Mungu, wewe ni nani hadi ya kuheshimu? Unakumbuka lile jamaa lilivyomjibu Mungu baada ya kumuua ndugu yake? Ni Kaini. Ndugu yako yuko wapi? Unaniuliza kwani mimi mlinzi wake? Imagine. Jitu linamjibu hivyo Mungu. Wewe ni nani hadi likujibu vizuri? Kuna jitu lingine kwenye Biblia Mungu aliliita mara tatu ndo likaja kuitika, ezifu lilikuwa halimsikii. Sasa wewe kupiga simu siku 2 tu na haijapokelewa. Unataka kwenda kwenu. Unatakiwa kujua unaishi na kiumbe kilichokosa adabu hadi kwa aliyekiumba. Mungu anajuta kukiumba. Usipoyajua haya ndoa itakubanika. Wengi wamekufa kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa vilema kwa sababu ya ndoa. Wengine wanatumia dawa za presha kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa vichaa kwa sababu ya ndoa. Wengine wanatumia dozi za kuongeza siku kwa sababu ya ndoa. Wengine wanaumwa madonda ya tumbo kwa sababu ya ndoa. Wengine wameua kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa wezi kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa wadangaji kwa sababu ya ndoa. Wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu ya ndoa. Wengine wamemkufuru Mungu kwa sababu ya ndoa na wengine wameng'olewa vizazi kwa sababu ya ndoa. Wengine wamezeeka ghafla sababu ya ndoa. Ndoa ni noma. Rusha bukuteni, nikurushie vitabu vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Uko kwenye ndoa. Lakini unafikiria siku moja kuishi maisha nje ya ndoa bila mwenzako, uliyeapa kuishi naye hadi kifo kiwatenganishe. Tena uliapa mbele za mitume na manabii. Leo mke unamuona michosho na yeye anakuona Boko Haram tu. Wakati mnaishi nje ya ndoa kama mke na mume chini ya ufalme wa shetani. Mliitana sweethearts. Leo mnaishi katika ndoa takatifu chini ya ufalme wa Mungu. Mnaitana majina mifugo: mbwa, fisi, kunguru, mbuzi, ajabu kweli. Uko kwenye ndoa, lakini unajisikia mzigo kuwasiliana na mwenzako. Ukiona simu yake, unapandwa na hasira kama mumeo anavyopata kichefuchefu, utadhani mjamzito kumbe baba. Huu ni mkosi. Unatamani kuipasua na wakati hujainunua. Uko kwenye ndoa, lakini habari za mumeo kupanda cheo, unakutana nazo mtaani kwa sababu mlishakata mawasiliano.